Illa an yashaa Allahu rabbul alamin, kwamba hakuna atakayetaka na likawa alolitaka ila mpaka Allah tabaraka wa taala alitake hilo alolitaka mtu kuwa ndo litakuwa. Tuone kuwa aliyepata watoto hakutumia ujanja wake, na tuone pia alokosa hakukosa kwa sababu ya ujinga wake. Tuone yote ni kwa makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lillahi mulku as-samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Fastaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Ikhwa fillah, usikum wa nafsi almudhnib bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Niendelee kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, pamoja na kukuhusia ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, nawe mche Allah tabaraka wa taala kwa kujitahidi kwa kadiri uwezavyo kuyatekeleza alokuamrisha Allah tabaraka wa taala uyatekeleze, na ujitahidi pia kwa kadiri uwezavyo kutoyatenda na kuyakimbia yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekutaka uyakimbie. Khutba ya leo tumekusudia tukumbushane hali za wanadamu katika uzazi kama alivyozieleza Ibn Kathir kwamba hali za watu katika hali ya uzazi ni moja ya hali nne. Minhum man yutihi albanati, kuna baadhi ya watu Allah tabaraka wa taala anawajalia watoto wa kike watupu. Na hii hali ndugu yangu Muislam wa zama hizi za leo, usione kwa kupewa watoto wa kike eti wewe peke yako ndio umeonewa. Umepewa watoto ambao huenda wewe hukuwahitaji katika maisha yako, au hukuwatamani, au ulitamani watoto wa kiume, lakini Allah amekupa watoto wasiokuwa wa kiume, kwa maana ya watoto wa kike. Leo hujui ni nani katika maisha atakusaidia, hujui ni nani katika maisha yako atakulea, bali huenda mtoto wa kike unayemuona kutokuwa na faida ndio mtoto anayeweza kusimamia malezi yako na akasimamia heshima yako ya ubaba, na wewe ukaona kuwa kweli ulizaa kwa kuwa na yule mtoto wa kike. Pamoja na kuwa watu wameonelea kuwa watoto eti wenye manufaa tu ni watoto wa kiume, kwa kuwa wao ndo wachakarikaji, wao ndio wapambanaji, wao ndio watafutaji wa maisha. Fikra hizi si sahihi na si fikra za kuweka katika akili zetu, bali tuone kuwa mtoto ni mtoto. Yeyote atakayetupa Allah tabaraka wa taala tumkumbatie na tumuone kuwa ni neema kwetu, kwani wapo ambao wanatamani wawapate hata hao watoto wa kike, lakini Allah tabaraka wa taala hajawapa hao watoto wa kike.
Lakini tutoe fikra hizi za kuwaona watoto wa kike hawafai, kwa kuwa ni fikra za wale wasiokuwa na dini na ni fikra za watu wasiokuwa na mafundisho. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja, amewakuta watu katika zama zao, mtoto wa kike akizaliwa watu huona kama wamepata nuksi. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, ilikuwa akipewa habari baba wa familia kuwa mke wake amejifungua mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake ulikuwa unageuka kuwa mweusi, anakasirika. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih, kuanzia wakati ule ule aliopewa habari kuwa kuna mtoto wa kike amezaliwa nyumbani kwake, alikuwa anajisikia vibaya na anajificha kwa watu kutokana na mtoto mbaya kwa fikra zake alopewa habari zake. Na alikuwa anajiuliza moja ya mawili, ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab, aishi naye achekwe kuwa kazaa mtoto wa kike au amfukie amzike akiwa hai. Ala saa ma yahkumun. Allah anasema jamani, ni hukumu mbaya mno hizi walizokuwa wanazichukua hawa watu. Tujitahidi kuwapenda watoto wetu hata wakiwa wa kike, tuwaone kuwa ni watoto waliotukadiria Allah tabaraka wa taala. Lakini kundi la pili, wa minhum man yutihi albanin, kuna watu wanajaliwa watoto wa kiume, lakini wapo wanaopewa watoto wa kiume wakageuka kwao kuwa adhabu na si neema, pamoja na kuwa waliwasherehekea sana walivyopigiwa simu kuwa amezaliwa mtoto wa kiume, walifurahi na kusema wamepata majembe, lakini maalasafi yale majembe hubadilika yakawa ni majembe ya kuwalima wao na si majembe tena ya kulima, pengine wao wakafaidika. Leo kuna watu wanapigwa na watoto wao wa kiume. Leo kuna watu wanaombewa wafe na watoto wao wa kiume. Mtoto kesha kuwa muhuni, ni mtoto wa mtaani, mtoto anavuta vya kuvuta, anakunywa vya kuvinywa. Inafikia mahala anamuuliza baba yake kwamba dingi, utakufa lini? Si hivyo tu, wengine wapo anaona awe sababu ya kummaliza mzee wake ili apate kurithi vile alivyokuwa navyo mzazi wake. Kwa hiyo tusifurahikie tu kwa kuwa na watoto wa kiume, tuone kuwa mtoto yeyote ni mtoto, lakini awe katika maadili yaliyokuwa mazuri. Wa minhum man yutihi nawaini, kuna watu Allah tabaraka wa taala anawapa aina mbili ya watoto na wafurahikie hivyo hivyo, lakini wa minhum man yamnauhu hadha wa hadha fayaj'aluhu aqiman la nasla lahu wala walad. Kuna wengine Allah tabaraka wa taala anawafanya kuwa wagumba, anawanyima watoto wa kike na anawanyima watoto wa kiume, anawafanya wawe hivyo hivyo, hawana watoto wala kizazi. Hawa nao wafurahikie hali hii, waone kuwa Allah tabaraka wa taala kuna alivyowaepushia. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kuhusiana na kile alichokichunga. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ikitokea amekunyima watu wa kuwachunga, maana yake khaffafa anka alhamla au alhimla, kakupunguzia cha kubebwa au mzigo wa kubeba, amekuondolea masaili ya kuulizwa kwamba thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, neema hiyo ya watoto utaulizwa nayo. Watoto wako uliwalea vipi? Watoto wako waliishi vipi?
Watoto wako uliwaandalia maisha ya namna gani katika maisha haya ya dunia? Kwa hiyo tuone kwamba hali hizi zote zipo na ni hali za kawaida kwetu, na kila mtu asherehekee hali aliyokuwa nayo na aifurahikie, kwa kuwa ndo mashia, kwa maana matashi ya Allah tabaraka wa taala. Jambo jingine, Allah tabaraka wa taala, Allahu ya'lamu ma taghidu al-arhamu wa ma tazdad. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye anayejua vinavyopatikana katika mafuko ya uzazi ya kina mama. Mwenyezi Mungu anajua huyu atazaliwa lini, pia anafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu atapitiliza siku zake katika miezi 9, mwingine atakuwa chini ya miezi 9. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila unachokiona kwa Allah tabaraka wa taala kina mpangilio maalum na kina muda maalum. Kwa hiyo pia tusilalamike ima kwa mwanamama yeyote kuona kwamba amechelewa kuzaa mtoto wake, kwamba ametaabika sana mpaka ikafikia anachoka, sasa analalama, anasema maneno mabaya. Na asilalamike baba mwenye kulea mimba ya mke wake akaona kwamba yeye kapitishiwa muda sana, na akaona kwamba yeye kataabishwa sana na ile mimba ya alokuwa nayo mke wake, bali aone kwamba wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu kwa Allah tabaraka wa taala kipo katika mipangilio maalum, na Allah tabaraka wa taala amekitaka kiwe vile. Nimalize na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayosema, ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Analolitaka Allah tabaraka wa taala lazima liwe hilo hilo, lakini asilolitaka Allah tabaraka wa taala halitokuwa vyovyote itakavyokuwa. Mwenyezi Mungu kama amekupangia ugumba, hali hiyo haitobadilika. Mwenyezi Mungu kama amekupangia watoto wa kiume watupu, jitahidi kwa kuchunga tarehe za watoto wa kike, hutoweza. Lakini Mwenyezi Mungu kama amekupangia watoto wa kike pia, jitahidi kuchunga tarehe za watoto wa kiume, hutoweza kuzichunga. Lakini Mungu kama amekupangia upate mchanganyiko watoto jinsia zote mbili, jitahidi kuwakimbia, hutoweza, kwa kuwa Allah innahu alimun qadir. Allah yeye ndiye mjuzi na yeye ndiye mpangiliaji wa mambo yote, yeye ndiye anafanya analolitaka. Tumwombe Allah tabaraka wa taala ajalie tuwe katika watu wanaoridhika na makadirio yake katika nyanja hii ya uzazi. Lakini tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie vizazi vyetu viwe ni vizazi vyema, vizazi vya kutukubali na si vizazi vya kutukataa. Isiwe sawa na yule mtoto aloambiwa Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu waladun ghairu salih, kwamba Nuhu, huyo mtoto si katika watu wako, kwa kuwa yeye ni mtoto si mtoto mwema, anayefanya anayoyataka yeye na wala hasikilizi unaoyataka wewe mzazi wake. Waalamu ayuha alikhwa anna Allah tabaraka wa taala amarani wa iyyakum biamrin bada fihi binafsi wa thanna bimalaikatihi almuqarrabin wa thalatha bikum ayuha almu'minun sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الكرام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.